Yes, karibu tena. Piga Story na Karani inaendelea. Niliwaambia season 3 ni moto. Naona last week vile ilikuwa, nimeona feedback iko sawa. Watu pale wameandika messages kusema wanataka kujua zaidi mambo ya spiritualism. Musa atarudi. Leo tubadilishe gear kabisa, tushughulikie jambo lingine, jambo la safety. Na niko na mwenyewe maneno, the professional himself is here. I want to stay there uweze kusikiza mama ambaye atatufundisha juu ya safety. Jambo la muhimu ni uhakikishe kwamba umesubscribe kabisa na umeshare, then like our stories. We want this channel to grow, inaweza kusaidia wengi. Karibu sana. Wewe zinakuja. Madhina yake anituma mafuta ya tumbo. Bibi huko mzazi. Sasa wewe ni mzazi, sijaona kama umetaja mayai. Piga Story na Karani. Bro, karibu bana. Karibu sana.
Eda Karani, nakuona.
Karibu sana. Karibu, karibu. Tuko mashabiki. Tuko na nani katika studio leo?
Asante sana. Nimesikia ni mashabiki. Asante sana.
Mashabiki wetu waaminifu.
Kabisa kabisa.
Wanafuatilia kipindi.
Jina langu ninaitwa Abednego. Abednego. Hili jina lilishinda mtu fulani kuita, ni mrefu sana.
Kutaja. Oh, ya Abednego ni refu.
Sasa kashindwa akasema kuanzia mwaka huo 1997 niwe nikiitwa Abedi.
Abedi, hata mimi nakujua kama Abedi. Hivyo tu.
Bas, sasa hilo ndio jina langu sasa naitwa, ninajulikana nalo kama Abedi.
Abedi.
Ukinipata sehemu nyingi utanipata hivyo.
Karibu sana studio Abedi.
Asante sana.
Nataka tuambie Abedi unafanya nini wewe?
Kuna mambo mengi ninafanya, lakini jambo ninalolifurahia sana kwa hayo mambo mengi ni safety, usalama.
Safety.
Usalama ni jambo la maana sana. Safety ni neno kubwa sana na limeshika mambo mengi sana.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio laini yangu.
So tuseme
Ninapozungumzia safety ninasikia
career wise wewe umeshika line ya safety.
safety ndio laini yangu.
Na umesoma ukasoma karibu
Nikasoma, nikaisoma, nikaifikisha mahali pale inatakikana, na ninataka kuendelea kusoma kabisa ili ingie kabisa kwa damu kabisa.
malize vitabu. Ni muhimu kabisa. Unalifanya kama, are you doing it yourself? Una kampuni ama unafanya through another entity?
Well, hii safety nimeifanya sana kikazi.
Kazi, okay.
Imekuwa kikazi, nimeifanya, lakini kwa sababu ya demand ikaonekana ya kwamba watu wengi wangependa sana kujua hii mambo ya safety.
Kweli.
Kwa hivyo nikaamua ya kwamba sasa badala ya kufanya pale kikazi kwangu peke yake, niipanue, nifikie watu wengi.
Ulipanue pia kabisa.
Ndio sababu nikasema sasa ni tuende nalo kabisa.
Ukafungua kampuni sasa
Nikafungua kitu cha kuwasaidia saidia.
cha kuwasaidia. Asante. Hebu why safety?
Safety is very important. Hata hapa kwako kwa studio, ukitaka tuongee vizuri lazima tuwe safe.
Muhimu. Tuchunge usalama.
Saa hizi kitu ikilipuka hapa nje, oh, safety yetu itakuwa imeharibiwa.
Ala, ndio. Unajua kwanza tangu juzi wale vijana walitoroka pale, ulisikia mambo ya kamiti.
Waliposhikwa nilifurahi, maana nilikuwa nimeshindwa, sasa tutalala aje?
Mimi nilikuwa na wasiwasi. Hata mimi nilishindwa sasa itakuwaje?
Kwa hivyo safety ni ya maana.
Kabisa.
Unaponiuliza why safety, safety ndio inafanya watu wote duniani wanafanya mambo yao wakiwa na uhuru, na ni ya maana sana.
Ni kweli.
Kwa hivyo usijaribu kupuuza mambo ya safety ama usalama.
Ni kweli. Asante.
Watu wengi wanaweza fikiria tu ni serikali inayoshughulikia safety. Safety iko kwa kila mtu na inaanza na wewe na mimi.
Kwa kila mtu. Ni kweli.
Yes.
Sasa nikuulize Abedi, hili jambo ambalo nashughulikia la safety, umeangazia haswa upande gani? Sasa kuna nyumba, kuna kazini, kuna sehemu mbalimbali.
Safety ni vile nimekuambia hapo awali ni kubwa sana, na nimeliangazia sana sana kwa mambo karibu manne matano. Kuna usalama katika mahali pa kazi, safety at workplace ni ya maana sana. Hili ni jambo ambalo tunalizungumzia kila wakati, na ningependa sasa wananchi Watu wote, mashabiki wako, mashabiki wangu, mahali popote walipo, wajue kazini kuna safety aina gani.
Wajue. Ni kweli.
Kuna safety ya barabarani ambayo inashughulikiwa sana. Hata Kenya saa hizi kuna shirika la safety ya barabara mnalijua, linaitwa NTSA.
NTSA kweli.
Ile inashughulikia mambo ya safety barabarani.
Tukisikia wako mahali
Ukisikia wako mahali unapita kwengine, lakini ukweli ni kwamba hawana shida na mtu.
hatupiti hiyo njia. Tutakuwa na wasiwasi sana.
Kama safety ingekuwa imeanza na wewe, hawata angekuwa barabarani.
Hawangekuwa barabarani.
Alafu kuna safety nyumbani.
Kweli.
Nyumbani pale unapata watu wanafanya mambo ya ajabu pale nyumbani, wana risk usalama wao, na kuna vitu tuko navyo nyumbani ambavyo viko very sensitive. Kwa mfano mtungi ya gas LPG, hii usipojua usalama wake uko kwa shida, na kuna uwezekano tumeexpose our families kwa shida, tukifikiria tumewanunulia mtungi ya gas, sasa upishi utakuwa mzuri, kumbe ni shida.
Mtungi ya gas. Kweli.
Kuna safety at home, hata mambo ya upishi.
Kweli.
Unapata mama ako jikoni ama msichana wa kazi ako jikoni anapika, lakini kuna shida fulani pale yenye inaweza tokea, usifurahie hicho chakula. Mafuta imemrukia, imemchoma, ama mama alikuwa anakata sukuma amejikata kidole. Ni vipi anaweza fanya hiyo mambo? Kwa hivyo generally kuna safety at home, na pia kuna mambo kama safety ya watoto hapo nyumbani.
Kweli. Kweli.
Mtoto anapanda kiti, anaruka, anafanya ni vipi? Kupanda viti ni vibaya? La, ni vizuri, lakini anapaswa kufanya namna gani? Controls za safety nyumbani ni sehemu tunaweza angazia.
Kweli.
Alafu kuna safety ya industrial safety, no? Unapata machine operators, watu wanaendesha machines kama forklift. Najua kuna mmoja mahali fulani ameumia kwa sababu ya uendeshaji wa forklift na mambo kama hayo, na matrakta hizi za kulima, vitu kama hizo, ni vipi mtu anapaswa kufanya.
Kweli, forklift.
Kwa hivyo ninaangazia safety yote, hata kutembea.
Kwa ujumla barabarani.
Unaweza kuwa unatembea kwa barabara na ujue usalama wako. Unajua kuna watu wengi wamepigwa hata ngeta hapa kwa sababu hakujua kuwa safe.
Ni kweli. Na bila kuwa safe, ni kweli.
Anatembea tu. Natakana unapotembea ujue na ako karibu na wewe. Hii mambo yote ni mambo ya safety.
Asante.
Kwa hivyo ni pana sana.
Asante. Asante ndugu Abedi. Nataka tukirudi after the break sasa tuelezee vizuri ndani zaidi ni nini tunahitaji kuhakikisha kwamba tuko safe.
Salama.
Mtu anahitaji kujua nini hakikisha kwamba usalama wake uko sawa. Endelea kuwa pale na tutazidi kuletea mambo mengi katika upande huu mwingine after the break. Asante. Karibu tena. By the way, ndugu Abedi, he has a YouTube channel. Mahali ambapo sasa haya mambo ameyafungua vizuri zaidi. Ulisema inaitwaje YouTube channel?
Hii inaitwa Your Safety My Happiness.
Umesikia hiyo? Your safety is happiness.
Yes.
Lakini inaitwa Your Safety My Happiness. That's the YouTube channel. Ukienda pale utampata na ameangazia mambo vizuri kwa undani zaidi, na utajifundisha zaidi. Ndugu Abedi, tuelezee zaidi juu ya mambo ya safety.
Ndio, niambie.
Vizuri tu vile unataka tuwe salama.
Yes. Ukitembelea hiyo channel yenye tumesema mambo kadhaa ambayo utaweza kupata ambayo tutakuwa tukiyazungumzia ni kama vile nimesema road safety.
Yeah.
Road safety, katika mambo ya road safety kuna mambo kama before you drive. Kama wewe ni dereva, before you drive ni nini unatakikana ujue?
Kweli.
Gari lako linapaswa kuwa namna gani? Alafu hayo yote utayapata katika sehemu hiyo. Katika road safety tutakuwa tunaangalia pia mambo ya miguu ya gari, tires.
Ni kweli.
Watu hawaelewi vile iko very important.
Kumbusha ya kina dada, kumbusha kina dada. Hao ndio wako na shida zaidi.
Hawa kina dada wanatabu, wanaingia kwa gari na kwenda.
Hao wanatoka tu.
Mguu ya gari inafanya kazi kubwa sana kwa gari. Imagine wewe na gari lenyewe na yote, na kama una familia na vitu zenye umebeba ziko juu ya miguu.
Juu ya mguu yao.
Alafu wewe unatoka na haujui mambo ya hiyo miguu.
Kama iko sawa.
Ni jambo ambalo tutakuwa tunazungumzia katika Your Safety My Happiness channel. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana tutakuwa tukizungumzia ni mambo ya skill, defensive driving.
Sure, very important.
People are just driving their cars na hawaelewi. End of the day unapata ya kwamba wamekutana kwa barabara, wanagombana, wanabishana na hawaelewi barabara unapaswa kuendesha gari ukiwa namna gani. Na katika nchi yetu ya Kenya, kusema ukweli, watu wengi wameangamia barabarani Kwa sababu hawajui kuendesha gari. Wao makosa tu ya dereva, na tutapata dereva ana contribute what percent katika vifo vyenye tunaona barabarani, na hata tutajaribu sana tupate wataalamu kutoka kama NTSA wakuja wapatie statistics, uone vile dereva anafanya mambo ambayo ni ya kusikitisha.
Makosa ya dereva tu. Ni kweli. Ni kweli. Maybe Mr. Abedi, kwa uchache tu, kwa ufupi tu, nzuri pia uangazie yule ambaye anaona sahihi ni nini anahitaji kufanya kuona kwamba ako safe katika barabara hapo tu.
Na jambo la kwanza katika barabara lazima uwe unajua kuendesha gari.
Kweli?
Hiyo ni na ndio ujulikane unajua kuendesha gari, si lazima uwe na umepewa license, umeidhinishwa.
Driving license.
Only that watu wengi wamepata license kwa njia ambayo haistahili, alafu unawapata barabara. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uhakikishe gari lako liko sawa.
Iko sawa.
Ukienda barabarani, uhakikishe gari lako liko sawa, liko na kila kitu chenye kinatakikana. Jambo la tatu, ufuate sheria.
Kweli.
Fuata sheria za barabara. Alafu ukifuata sheria za barabara utakuwa safe.
Kwanza msimu tunaingia, unajua tunaingia msimu wa Krismasi.
Na hilo jambo ndio nitalizungumzia sana, watu wafuate hilo jambo, kwa sababu tunapoingia katika huu msimu wa Krismasi, hapo ndio tutaongea sana hapa katika hapa kwako na kule kwangu.
Kwa sababu watu wanasafiri, alafu speed tunakimbia.
Tutakuwa sana wanasafiri sana. Yes. Na maisha mengine maajabu sana, unapata hata watu wanachukua magari na hawaelewi.
Na juzi nikagundua kwamba, nikaambiwa kwamba kuna madereva wengine hawa wa matatu hawa wanapeleka watu nyumbani.
Ndio.
Pata dereva ati alienda, alitoka jana, akafika asubuhi, hakulala, akarudi tena.
Na anatoka.
Kwa mwingine alikuwa ameenda mara tatu.
Unaona
Sasa hii ndio aseme sasa ni mara tatu anaenda.
ya ngapi anaendelea tu.
Anaendelea, tumeshindwa kwa nini?
Tutalizungumzia hilo jambo linaitwa fatigue management. Katika mahali tutakuwa tukizungumza, tutakuwa tukiangalia ni vipi fatigue ama uchovu unasababisha ajali.
Yeah. Ni kweli.
Ni jambo mbaya sana. Mambo mengine ambayo tutakuwa tukizungumzia ni kama hata jinsi ya kufunga milango ya gari lako.
Okay. Kuna jinsi ya kufunga, ni kweli.
Kuna watu hawajui kufunga milango. Unapata mtu anafungua mlango anapigisha pu. Hiyo
Kwanza watu wa lift mzee. Watu wa lift ndio wabaya.
Unakuta mtu anafunga pu, mlango inaharibika na siku cha hata dirisha inaweza vunjika. Kwa hivyo hiyo ni jambo lingine tutakuwa tukizungumzia.
Ni kweli.
Jambo lingine tutakuwa tukizungumzia mambo ya barabara ni riders, hawa waendeshaji pikipiki na passengers wao.
Yeah. Ni kweli.
Wameumia sana, na hata serikali imefungua wards ambazo ziko na za kuchunga tu hawa watu peke yao peke yao.
Oh yeah. Watu wa pikipiki tu. Kwanza watu wa pikipiki mimi ningekuwa governor, mimi ningewabana.
Tutaangalia hilo jambo. Jambo lingine kwa haraka sana ni mambo ya utumiaji wa mishipi.
Oh.
Unapoendesha gari, safety belts zinakusaidiaje?
Safety belt.
Watu wamechukuliaje? Wengine wanaogopa polisi. Why? Usiogope polisi, wewe chunga usalama wako.
Wewe mwenyewe wako.
Polisi ako barabarani, funga mshipi.
Kiingia kwa gari funga mshipi.
Kuna sababu yake, na nitawaonyesha kwa nini watu wafunge mshipi tukipatana ama wakikuja katika ile channel nyingine.
Usingoje polisi. Kweli.
Kitu kingine ambayo tutaizungumzia sana ni umri. Umri na uendeshaji gari, age and driving.
Okay.
Ni vipi mtu anapaswa kuendesha gari katika umri gani? Iwe ni kidogo ya mwanzo ama mwisho, anapaswa kuendesha gari namna gani?
Kuna yule kijana ambaye alichukuliwa akiendesha gari, kijana mdogo. Kileta shida.
Uliona hiyo mambo vile ilienda.
Kileta shida sana.
Na pia kuna uwezekano upate mtu mzee mzee haioni.
Mzee zaidi, macho pia yaoni mbali, bado kwa pale.
Sasa kuna shida zake.
Lakini wanasema wazee ndio wazuri pia kwa barabara, wanasema ni wazuri, ni waangalifu.
Hapana, si mambo ya driving. Ni kitu ambayo tutaangalia sana. Pedestrians expectation from us drivers.
Yeah.
Hawa watu mnaona wakitembea wakizunguka, ni kitu gani una expect? Wanataka tuwafanyie nini sisi kama madereva? Hiyo ni kitu pia tutazungumzia. And then children and other road users. Watoto wanataka kuvuka barabara, nyinyi kama madereva mnafanya nini mkiona watoto wanataka kuvuka barabara?
Ni kweli.
Mnawafuruga na mahoni na nini, si vizuri, hao ni watoto wanatakana waangaliwe. Alafu passengers, abiria katika matatu wana expect madereva wa matatu na wale conductors wao wana expect nini kutoka kwao? Unajua wanafurugwa tu.
Ni kweli.
Tunataka kuambia conductors na dereva the expectations ambazo abiria wana expect kutoka kwao.
Ni kweli.
Jambo lingine pia tutaona nao hawa tots ama hawa makanga na madereva nao wana expect Nao sisi abiria tuwafanyie nini?
Wafanyie nini kweli? Ni muhimu ya. Tuwe na uhusiano mzuri.
Tuende tuwe na uhusiano mzuri katika hiyo.
Public relations eh.
Yes. Alafu mambo ya mengine ni PSV driver wakiwa barabarani wanapaswa kuwa namna gani?
Yeah. Kuwa na nini?
So kwa ufupi, hilo ndio jambo katika line ya road safety tutakuwa tukiangalia vitu kama hivi.
So I think tukirudi next time sasa tutazungumzia mambo ya defensive driving. Very very important.
Very important.
Na but kabla tumalize ile kitu nataka kuzungumzia utaje tu kidogo ni hii mambo ya zebra crossing. Watu wa bodaboda wanatokea huku wrong side, okay, au usikose kuguzia hapa. After the break tukirudi guzia watu.
Sawa.
Asante sana.
Asante.
Stay tuned. Tutakuja na mambo mengi baada ya break. Asante. Asante ndugu Abedi.
Asante.
Hii watu ambao waheshimu zebra crossing na watu wa bodaboda ambao watii sheria hata taa na wrong side. Una hivi unapata umetokea hapa. Hivi umetokea pande hii.
Ndugu Karani, hebu nikwambie kitu. Kitu cha kwanza, madereva
Yeah.
wana uwezo mkubwa katika kumanage mambo ya barabara.
Ni kweli.
Wajue ya kwamba watembeaji mguu hawajui sheria za barabara.
Ni kweli.
Ni wachache sana wanajua sheria za barabara.
Aha.
Kwa hivyo wanapoona, wameona, hata kama si kwa zebra crossing, kama dereva ni mwangalifu na amesoma mambo ya defensive driving, atajua yule mtu anakuja kwa barabara anaweza ruka kwa barabara.
Yeah. Ni kweli.
Si mtu tu, hata mbwa. Saa zingine ninatembea barabara ninapata mbwa amegongwa ama nyani amegongwa.
Amegongwa.
Tunasahau uhai wa mtu na uhai wa mnyama mbele za Mungu ni uhai.
Yote ni uhai. Yeah.
Siku nyingine niliona nyani Mombasa Road amekanyagwa na alikuwa na mtoto, na mtoto amekuja amekaa karibu na huyo mama mwenye amekufa.
Mama.
Hiyo kitu iliniumiza sana.
Too bad. Too bad.
Nikaanza kuuliza yule dereva alikanyaga huyo nyani, hakujua huyu nyani ni mama ya huyu, hakujua huyu nyani ni bibi ya mwingine huko.
Ya huyu mtoto ya mwingine huko.
No. So dereva ambaye anaelewa haya mambo, yeye huwa anafanya kitu tunasema kwa defensive driving ni accepting other people's mistakes.
So sad. Mistakes, okay, you accept.
Uaccept wakukosee, wewe ndio unajua, wao hawajui. Kwanza wakati wa mvua utapata wamama, watu, kila mtu anataka kutembea mahali gari linatembea.
Kubali tu.
Allow, wakubalie, ni wewe wa kuweza kuwaonyesha la kufanya.
Wacha watembee. Ni kweli.
So katika defensive driving, hayo ni mambo unafundishwa uweze kuelewa. Kwa hivyo katika zebra crossing ambayo ndio ya inasikika sana Kenya, na Kenya haiwezi fanya kazi vizuri sana kwa sababu nchi hizi zenye zimeendelea kufika mahali pa watu kuvukia ni hapo.
Simama. Ni hapo.
In fact huyo mtu ana uwezo wa kusimamisha magari yote. Akifinya ile light inasoma red, nyinyi watu wa magari mtasimama. Ana uwezo mwingi sana, na ukijaribu kuenda umeshikwa kwa cameras, umerushwa mara moja unashikwa.
Nasimama sana. Nashikwa ni kweli.
Lakini Kenya hakuna mahali pa watu kutembea. Watu wanatembea kwa barabara, wanatembea kwa mahali gari liko, wako pale,
Kwa pavement magari pia ziko hapo.
nazo magari zimeenda kwa pavement. So bado tujakuwa na hiyo sanity vizuri, lakini tunajua vile tunaona mijengo ya barabara inaendelea, labda tutafika.
Itakuwa
Lakini for now madereva ndio wako na uwezo wa kumanage hawa watu wote, wajimanage wenyewe kama madereva na wamanage hawa wa pedestrians na wanyama na kila kitu. Wewe ndio unaelewa.
asante. Boda boda.
Katika upande wa bodaboda tuko na shida kubwa, na kabla sijaenda maybe mambo ya bodaboda, niseme ya kwamba kwa madereva ambao wangependa kujua zaidi mambo ya defensive driving, tuko na shule ambayo na ndio the only one, and I mean it, wanaweza enda kuangalia kila mahali, it is the only one in Kenya yenye inafundisha mambo ya defensive driving.
Hao ndio shida mzee. Good. Okay.
Hizi shule nyingi zinaita defensive driving, defensive driving ni sawa, lakini ukweli ni kwamba hawana that skill ya defensive driving.
Ya kufundisha driving hakuna.
Hawajui, hawana, wanataka kufundisha, wanasema ya kwamba kufuata gari hii namna hii, lakini kusema ukweli
Sijui 60 meters na nini Wanajaribu tu.
lakini wanajaribu tu, lakini hakuna. Kuna shule moja iko Kitengela na imeidhinishwa na NTSA, imeidhinishwa na mashirika yale yanahusika na mambo ya curriculum na nini, inaitwa Road Safety Management System.
Oh. Okay.
Iko Kitengela EPZ.
Okay.
Road Safety Management System. Ukienda Kitengela karibu na opposite EPZ huku kuna plaza ambayo inaitwa EPZ Plaza.
Plaza. Oh.
Hiyo shule iko hapo.
Okay.
Ukienda hapo utaonyeshwa. Hawa hawafundishi watu jinsi ya kuendesha gari.
Ako mambo
Ah, wewe ni dereva, tunajua wewe ni dereva, tukufunze ya nini?
defensive driving.
Lakini tabia yako Ndio mbaya.
Ndio mbaya, wanabadilisha tabia.
So wana deal na mambo ya kubadilisha tabia ya barabara.
Hapo kuna branches pia ama wanapanga kuwa na branches?
Wako na branches, lakini for now ni Nairobi tu, na wanaendelea kupanga vile wataenea katika so hiyo wapate hiyo.
Oh, itakuwa vizuri. Sababu madereva kule mashinani pia kuna shida.
Nikikuja upande wa bodaboda, bodaboda ndio ni shida kubwa.
Yeah.
Shida ya bodaboda, makosa sio ya waendeshaji, makosa ni ya law enforcers wenye wanapaswa kuenforce, and this one I'm talking kwa na roho safi kwa ndugu zetu polisi, because unaweza kuona bodaboda anakuja hivi na polisi amesimama hapo, na makosa ya huyo hajui mambo ya barabara.
Ah. Yeah. Polisi. Na mwangalia tu.
Huyu mtu alikuwa anaendesha baiskeli akafanikiwa akapata pikipiki na akaanza kuenda, hakuna anaenda hajui kuenda huku ndio vizuri ama kuenda huku ndio vizuri, yeye anaenda tu kule anaenda.
Ah. Akajikuta pikipiki na hakuna kazi. Ah. Wanakuja tu bana.
So si makosa, anatakana achukuliwe afundishwe.
Aweke mahali afundishwe.
Lakini shida ni moja, ni ya kwamba alikujaje kupata riding ama driving license?
Ni kweli.
Lakini ukweli ni kwamba three quarter, juzi tulipokuwa tunafanya statistics, three quarter ya hawa riders wote hawana license, hawana.
Hawana license.
Lakini sasa nao wale wako nayo pia wameingia hiyo dini ya kufanya mambo mabaya, nao ni kwa sababu hawajasoma, hawaelewi chochote.
Wako na ukora mingi sana. Asante.
Kwa hivyo tuna majukumu makubwa police na sisi walimu wa defensive wa safety, tuko na mambo ya kusaidia hawa waendeshaji.
Yafaa fundishwe kabisa. Asante.
Wengine wanajua, lakini shida ni ile nimekuambia, tabia.
Ndio najua. Tabia ndio ikabadilishwe kidogo.
So lazima ipelekwe, irekebishwe, ikabadilishwe.
Asante.
Yes.
Ehe. Naona kuna mambo mengine hapo.
Jambo lingine ambalo tutakuwa tukizungumzia kando na mambo ya barabara, nimesema ni factory safety, rules zile ambazo zina guide mambo ya plant.
Ehe.
Hizi mafactory unaona zinafanya kazi, ni vipi watu wanapaswa kufundishwa kuzipata. Katika pale utapata mambo kama utumiaji wa PPE, personal protective equipment, ya kofia, viatu, overall na vitu kama hizo. Ni mambo ambayo tutakuwa tukiangazia kwamba wale watu wanafanya kwa mafactory wanapaswa kuwa in full PPE.
Kweli. Full gear.
Full, usiende tu kuanza kufanya kazi. Ajabu ni ya kwamba kuna makampuni ina provide na unapata watu hawafanyi, hawatumii.
Au ni kweli.
End of the day unapata umekatwa kidole ama umekatwa mkono, mambo inakuwa hiyo. Mambo tutazungumzia.
Kabisa.
Jambo la mwisho pale ni pia katika factory kuna kitu inaitwa management of change.
Okay.
Hata kazini kwingine, unapoacha kazi yako uende nyumbani, ume hand over hiyo kazi vizuri, ili mwenye anaingia aweze kuelewa.
Vizuri. Yeah.
La mwisho ni katika nilisema safety at home.
Very important.
Pale nyumbani kuna jikoni, tunatakana tuelewe mambo ya jikoni. Pale nyumbani kuna stima, tunatakana tuelewe stima ina operate namna gani. Pale nyumbani kuna bathroom. Tumewekwa na kesi ambayo mtu alikufia kwa bathroom akioga. Kuna watu hawajui kusimama bathroom wakioga.
Kioga tu. Vizuri
Na kuna wengine hawajui kuinuka. Kuna taps ziko pale zinaweza kukuua.
kweli
Na pia kuna utumiaji wa mtungi kama LPG vile nimesema, unahitaji kujua unaitengeneza namna gani.
yeah. Namna gani?
So these are things ambazo tutakuwa tukizungumza kiundani, tuweze kuona ni vipi tunaweza kusaidiana katika usalama wetu, tu operate tukiwa vizuri. Ikizidi zaidi tutaenda hata safety in the church.
Very important. Hata nilikuwa nafikiria mfanye hivi, badala ya kukaa tu pale mtoke, mwanze kufanya seminars.
Yes.
Mwanze seminars, mnaweka vijana mahali mnawafundisha.
Yes.
Mnapanga siku moja watu wa bodaboda.
Wanafunzi.
Kwanza wakati wa siasa saa hii, kuambia wanasiasa wakuwekee vijana bodaboda mahali. Mnawafundisha.
Kweli kabisa.
Wawekee wamama mahali, mnawafundisha mambo ya safety in the home.
Ni ya maana sana, ni ya maana
Otherwise, ndugu Abedi, nimeshukuru sana. Asante kwa kutenga muda wako kuja hapa kutuelezea mambo machache juu ya safety.
sana.
Na waahidi kwamba mengi mtafundishwa, kwa sababu ndugu Abedi amesema hakuna channel ya ambayo amefungua na inafundisha mambo vizuri kwa undani. Tembelea pale na uweze kujifundisha zaidi.
Ya inaitwa Your Safety My Happiness.
Yeah, sure.
And tu pale utaipata.
Your safety, my happiness. That's the YouTube channel. Usikumbuke kutembea pale. Ndugu Abedi, barikiwa sana.
Nimeshukuru.
Barikiwa sana.
Mbarikiwe hata nyinyi watazamaji, Mungu awabariki sana.
Nikikuita wakati mwingine kuja.
Tutakuja, tutaongea kabisa.
Next time nitakuzungumzia mambo ya defensive driving vizuri kwa undani.
Nitaifanya, haina wasiwasi.
Asante sana. Hey, mtazamaji, thank you very much for being patient and for being there for us. Asante sana, kipindi kimekuwa kizuri na bila wewe sisi hatuwezi endelea. Show ni yako. Bila wewe sisi hatuna maana. Asante sana. Endelea kushare, endelea kulike, endelea kusubscribe. Na asante kwa kutune in for today's show. Mungu akubariki sana. Ni mimi wako John Karani. Ukipenda PDG mwenyewe. Hadi next week.
Barikiwa.
Thank you for the support ambayo mnazidi kutupatia.